MCL Digital.
Habari mtazamaji wa MCL Talk. Ni mara nyingine tena tunakutana katika kipindi chako pendwa ambapo tunakutana na watu tofauti tofauti, wadau mbalimbali wanaojishughulisha na vitu tofauti tofauti katika jamii, ambapo tunakaa nao chini na kupata maoni yao kuhusiana na vitu tofauti tofauti vinavyoendelea. Na leo tuna mgeni maalum kidogo, si kidogo, ni mtu ambaye amekuwa katika harakati za hapa na pale. Unajua kwenye maisha kuna umaarufu unakuja kwenye njia mbili tofauti tofauti au njia tofauti tofauti. Kuna watu wanapata umaarufu kwa kufanya mambo, kwa kutokea mambo mazuri. Tukichukulia kwa mfano kama Idris Sultan kwa mfano, amepata umaarufu baada ya kushinda kwenye Big Brothers. Watu walikuwa hawamjui mwanzo, lakini baadaye wakaja wakamjua kwa sababu ya kushinda Big Brothers. Lakini tuna watu wengine wanapata umaarufu kwa katika mazingira ya kutatanisha. Ni misukosuko, ni michafuano, lakini baadaye jamii inakuja kuwatambua kwamba kuna mtu fulani na anajishughulisha na kitu kimoja au kitu fulani fulani. Na moja kati ya watu hawa ni kijana mdogo ambaye amefanikiwa kuhitimu jana kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, akifanya shahada ya sayansi ya siasa na utawala wa umma, na huyu si mwingine ni Abdul Omar Nondo ambaye taarifa zake zimekuwa zikisikika na zikiandikwa kwenye vyombo vya habari tofauti tofauti kutokana na harakati zake anazozifanya, lakini pia kutokana na misukosuko ambayo amepitia katika harakati hizi anazozifanya. Abdul Omar Nondo, karibu sana.
Nashukuru sana.
Na habari za majukumu?
Nashukuru. Ah, salama tu, sijui nyie hapo. Poleni.
Asante sana. Karibu sana katika ofisi za MCL Digital.
Ah, nashukuru sana. Nimefarijika sana kuja hapa kuona mnavyowajibika kwa kweli.
Sawa sawa.
Nimefurahi sana.
Sasa nataka tuende moja kwa moja kwenye point bila kupoteza muda.
Mm. Mm.
Jana ulifanikiwa kuhitimu shahada yako ya kwanza au degree, bachelor's degree ya Political Science na Public Administration.
Mm. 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 Mm.
Licha ya misukosuko mingi sana ambayo umepitia ukiwa mwanafunzi bado. Nataka tu ueleze watazamaji feelings, hisia zako ulizokuwa nazo jana wakati unakwenda kwenye sherehe ile pale, shughuli ile pale, na mwisho wa siku ukahitimu pamoja na wanafunzi wenzako mliokuwa wote Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hususan katika darasa lako. How do you describe that feeling?
Kwanza nashukuru sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, taasisi ambazo zimekuwa zikinisaidia, THRDC, LHRC, mawakili wangu Jebra Kambole na wengine, na Watanzania kwa ujumla, wazazi wangu, ndugu zangu. Kwa kweli jana ilikuwa ni siku muhimu sana kwangu, kwa sababu ilikuwa ni siku ambayo ndio ambayo nilikuwa nikimwomba Mungu sana ifikie. Mbali na changamoto ambazo nilipitia, changamoto za kusimamishwa chuoni, niliponea chupu chupu kutokuendelea na degree yangu, kwa sababu mimi nilikuwa niko mwaka wa tatu ambao nilikuwa nimebakiza semester moja kumaliza masomo yangu. Kwa hiyo nikasimamishwa. Kwa hiyo ilikuwa tayari nisha mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, semester ya kwanza nikasimamishwa. Ilikuwa bado semester moja. Sasa ndio hivyo nikashtakiwa mahakamani. Sasa sheria si pale ilivyo, kuna student by law ambayo inasema ukipata na criminal offense unatakiwa kusimamishwa masomo mpaka pale ambapo kesi itakapoisha. Sasa ni kudra za Mwenyezi Mungu. Kesi yangu yenyewe ilikuwa na misukosuko mingi sana.
Nadhani huko tutakwenda, nitaka tu uelezee.
Kwa hiyo feelings ambayo ilikuwepo jana ilikuwa ni feelings kubwa sana kwa kweli, nilifarijika sana, nilimshukuru Mwenyezi Mungu sana, na ndio maana siku ile sikutaka mimi kusherehekea kwa aina yoyote. Kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu niliandaa vitu kadhaa, mahitaji kadhaa ambayo ndugu zangu, rafiki zangu walinichangia, nikapeleka kwenye kituo cha ya watoto yatima hapo Sinza Chakuama kwa niaba ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sikuwa na namna yoyote ya kumshukuru Mwenyezi Mungu isipokuwa ni namna ambayo nilifanya jana.
Ambayo hili nilikuwa ni swali langu la pili na tayari umeshalijibu. Nachotaka kufahamu ni kwamba wachache tunafahamu story yako, kile ambacho ulipitia, wapi kilianzia na wapi kilimalizia, kama kimemaliza. Sidhani kama kimemaliza. So Abdul, kwa watu ambao hawafahamu mkasa wako, unaweza kwa ufupi tu ukatuelezea hali ilikuwaje na status yake kwa sasa ikoje?
Nashukuru kwa sababu ni ndefu sana, ni mlolongo, lakini naeleza kwa ufupi kwamba ilivyotokea. Swala la msingi ambao watu wengi ambao hawajui kwamba ni tukio lile lilitokea, Baada ya tukio lile kutokea, mimi nilinyang'anywa vitu vyangu vyote. Na watu wanawaga wanajiuliza kwamba yule mpenzi ni mpenzi gani ambao alisema kwamba amemfuata Iringa. Ukweli ambao haujui huko hivi. Mimi nilinyang'anywa simu. Nilikuwa na msichana ambaye anaitwa, ni rafiki yangu. Mimi nimesoma Igunga Advance. Yule msichana anaitwa naye Veronica. Alikuwa ni rafiki yangu. Nilikuwa nimemsave kwenye simu yangu. My beloved Veronica Igunga.
Ni mpenzi wako.
Alikuwa kipindi nikiwa mwaka 2015. Kwa sababu mwaka 2015 nimemaliza form 6, yeye nimemwacha shule. Kwa hiyo hatukupata kuwasiliana, tukawa tunawasiliana kwa simu tu. Ambao mawasiliano yalipotea, lakini tukawa tunawasiliana. My beloved Veronica Igunga. Sasa what happened ni kwamba mimi nilinyang'anywa simu yangu. Baada ya kunyang'anywa simu yangu, nikapelekwa, nikaachwa Iringa, baadaye nikasaidiwa, nikapelekwa polisi. Polisi nikaambiwa kwamba mimi nimedanganya, nikawekwa ndani, nikapelekwa Iringa, nikafunguliwa mashtaka, nikaletwa Dar es Salaam, nikaambiwa kwamba mimi nimeenda Iringa kwa mpenzi wangu Veronica. Nikaonyeshwa namba ya yule msichana. Kumbe msichana hakai Iringa. Huyu msichana ni kweli ni rafiki yangu, lakini yeye anaishi Igunga, sio Iringa, ni Igunga, not Iringa. Kwa hiyo kesi ikaenda kwa namna ambavyo ilikuwa imeenda. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tarehe 5 Novemba hukumu ikawa imetoka kwamba mahakama imeniacha huru. Na mahakama iliniacha huru kwa sababu kadhaa wa kadhaa. Moja, mahakama ilitaka kujua mimi nilifikaje Iringa. Kwa sababu wanasema kwamba huyu aliteka, alifanyeje, kwa alipanda gari, alifanyeje, alisafirishaje, alipanda kwa baiskeli, alienda kwa pikipiki. Kwa hiyo ni jambo ambalo halikuwekwa wazi mahakama. Jambo la pili ni mahakama iliniachia huru kwa sababu mimi nilikuwa mlalamikaji. Nilipelekwa polisi. Baada ya kupelekwa polisi nikatoa taarifa yangu. Kwa hiyo walinitake mimi kama accused person. Kwa hiyo mahakama ikasema mlimchukua huyu kama mtuhumiwa na sio mlalamikaji. Kwa hiyo mahakama iliniachia tena kwa sababu ya document ambazo mimi nilikuwa, maelezo ambayo nasema kwamba niliandika nikiwa kule polisi. Maelezo ambayo alikuja yalikuwa na defect, yalikuwa na kasoro kubwa sana. Majina yangu yamekosewa ingawa alikuwa na vitambulisho vyangu. Kwa hiyo mahakama kwa sababu hizo kadhaa ikawa imeniachia huru.
Kwa hiyo kimsingi ni kwamba mahakama ilikuachia huru.
Baada
Na nataka uniambie kwenye mazingira ambayo umepitia, kitu ambacho very interesting ambacho hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi wa Iringa alichokisema ni kwamba baada ya wewe kwenda kituo cha polisi kulalamika, badala ya polisi kuchunguza madai yako au malalamiko yako na kuyafanyia kazi, wao wakuchukulia kama criminal, kama mhalifu, kitu ambacho yeye hakimu hakukipendelea hata kidogo. Lakini nataka uniambie tu kwa ufupi, kwenye huu mchakato wote, kwenye masaibu yote ambayo umekutana nayo mpaka uka suspended, ukasimamishwa chuo masomo yako, kuna funzo gani kubwa ambalo umelipata kama
Funzo kubwa. Kwanza nimalizie hapo kwenye kesi, kuna rufaa imekatwa. Kuna rufaa imekatwa.
Serikali imekata?
Serikali imekata rufaa. Na tarehe 25 tutaenda kusikiliza rufaa ambayo wamekata Iringa.
Iringa
Yes.
25 Novemba.
25 hii Novemba, kesho kutwa. Changamoto na funzo ambayo nimelipata kubwa ni kwamba huwezi ukapanga jambo ama huwezi ukafanikiwa jambo lolote ama ukafeli jambo lolote bila kudra za Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ndo ana uwezo hata mtu akufanyie jambo lolote lile. Kama Mungu kasema no ni no. Mfano, nataka nikupe scenario tu mpaka niseme ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sisi tulimkataa hakimu wa mahakama ya Iringa kutokana na namna ambavyo alikuwa anaendesha kesi yetu, lakini alikataa kutoka. Lakini Mwenyezi Mungu kudra zake akahamishwa. Kwa hiyo unaweza kuangalia hapa ni kudra namna gani ambavyo Mwenyezi Mungu alikuwa anapita. Kingine ni kwamba kulikuwa na watu ambao ndio wanaita shinikizo juu ya kesi yangu. Lakini unaangalia Mwenyezi Mungu mwenyewe akatupitisha hapo. Tumepata misukosuko mingi kwenye kesi, lakini Mwenyezi Mungu kasimama. Nisimamishwa chuo, lakini hatimaye nimekuja nimemaliza. Kwa hiyo funzo ambalo nimepata ni kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo anapaswa kuwa tegemeo kwa mtu yoyote. Yaani Mungu, mtu anabidi kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa jambo lolote, pia kutokuvunjika tamaa kwa jambo ambalo unapitia, kwa changamoto unazopitia, kwa misukosuko unapitia. Mimi kipindi cha kesi yangu nilikuwa nikumbwa na ushawishi wa vitu vingi sana. In which kwa sababu kama ningesema nataka nisipate hayo maumivu ninayopata sasa hivi, au kwamba napata na mimi nirudi chuo kwa njia ya kuridhisha watu fulani fulani, au nataka mimi Ni kesi yangu labda ifutwe, iondolewe kwa sababu ya njia fulani fulani, yani nisingeweza kufika hapa.
Mm. Mm.
Yes.
Waziri aliyekuwepo wa mambo ya ndani, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ni moja kati ya watu waliojitokeza hadharani kipindi kesi yako inaendelea, kusema kwamba umedanganya, kwamba ulikuwa unaenda kuangalia mpenzi wako ukajifanya umetekwa na vitu kama hivyo. Na ikatokezea kwamba akaja akaondoshwa kwa waziri. What was your reaction? Ulijisikiaje kwamba kama haki ikawa upande wako?
Mimi binafsi sikuwa na hisia yoyote, ila mimi siku zote huwa nasema kwamba Mungu ndio muweza wa kila jambo, ndio muweza wa kila jambo, na mimi sijawahi kumchukia Waziri Mwigulu.
Mm. Mm. Lakini hukufurahi alipoondoshwa?
Anajua sikufurahi wala sikukasirika, nilikuwa katika hali ya kawaida, kwa sababu nilikuwa na changamoto zangu nyingi zingine zinazonisibu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sikufurahi wala sikuchukia wala sikuwa na hali yoyote ile.
Mm.
Niliendelea tu kumwomba Mwenyezi Mungu.
Tuzungumzie swala la kusimamishwa masomo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wakati uamuzi ule pale unatolewa na uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kituo cha sheria na haki za binadamu LHRC pamoja na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC walilaani wakasema kwamba haikuwa sawa kilichofanyika. Lakini wao chuo wakasema no, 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 sisi ni kwa sababu ya bylaws zetu, sisi tuna sheria zetu ndogo ambazo zinasema kwamba mtu akiwa na kesi anakuwa suspended. Ulipotokezea ile tukio la kusimamishwa masomo yako, ulidhani kwamba ni kama kuna njama fulani zinatumika kuhakikisha wewe unakwama masomo yako, au ulipata hisia gani?
Ujue jambo kubwa cha kwanza ni kwanza ile student bylaw, namna ilivyokaa.
Mm. Mm.
Ile sheria kwanza, ukiangalia ile sheria kwanza inakinzana na katiba, kwa sababu chombo ambacho cha maamuzi cha mwisho ni mahakama.
Mm.
Sasa ukiangalia namna ambavyo nilisimamishwa masomo ni kana kwamba tayari nimehukumiwa, kwa sababu unasimamishwa masomo alafu baadaye ndio tunasubiria judgment yako.
Mm.
Kwa nini siache nikaendelea na masomo? Judgment yangu ikitoka, kama nimekuwa convicted, nimekutwa na hatia, ndio mnifukuze kwa kufuata ile criminal offense, lakini kama nikikutwa na hatia niendelee na masomo yangu.
Mm.
Sasa imagine kwa mazingira ambayo mnamsimamisha masomo mpaka kesi yake ishe, kwa mazingira ya kesi ambayo inakaa karibuni miaka 4, miaka 3, ushahidi haujapatikana, alafu miaka 4, miaka 3 anakutwa hana hatia. Huyu mtu mnampeleka wapi?
Kwa hiyo issue ni kwamba UDSM kwa mujibu wa sheria yao walikuwa sahihi, maanake tatizo ni sheria.
Mmemsimamisha. Tatizo ni sheria, lakini vile vile naweza nikasema kwamba kulikuwa na vitu vingine, kwa sababu mfano mimi sio wa kwanza kupata na kesi ya jinai.
Mm. Mm.
Naweza kumzungumzia Bob Chacha Wangwe alipata criminal case, yes, criminal offense, lakini alimaliza degree yake.
Mm. Office. Mm. Mm.
Sasa unataka kuniambia katika umati wa wanafunzi wote pale UDSM, watu wa masters, watu wa degree wote, kwamba wote wale pale hawana kesi?
Kwa hiyo unadhani ule uamuzi ulishajihishwa na nini? Siasa?
Kuna vitu viliingia. Kuna siasa kwanza, cha kwanza sheria yenyewe haiko sawa.
Kama
Cha pili kuna siasa zilizoingia.
mm.
Kwa sababu ndio nasema mimi sio wa kwanza kupata na criminal offense.
Mm.
Kuna wengine nyuma waliopata criminal offense, lakini
Kwamba unadhani kulikuwa kuna nia ovu kwa upande wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutaka kuwe au?
kile ni chuo cha umma.
Mm.
Walioko pale ni wenyewe juu kuna mabosi zao.
Mm.
Kwa hiyo mimi siwezi nikawa na kauli ya moja kwa moja, lakini ninachojua mimi ni kwamba siasa iliingia kati.
Mm. Ulipoachiwa huru, mahakama iliposema kwamba huyu yupo huru, hana kesi ya kujibu tena kwa sababu ya mapungufu mengi kwa upande wa waendesha mashtaka, wewe ulisema kwamba kuna umuhimu sana wa kufanya mabadiliko ya hizi sheria ndogo ambazo zilikusababishia wewe kusimamishwa masomo. Labda na ulisema kwamba utashiriki wewe mwenyewe binafsi kuhakikisha kwamba hizi sheria ndogo zinabadilishwa. Labda hiyo imekaaje? Umeshachukua hatua yoyote mpaka sasa?
Kwa sababu naendelea kuwaza kuangalia namna gani tunaweza tukaangalia ili sheria, kwa sababu hata viongozi pale au mtawala wa chuo sio kwamba sometimes unaweza kuwa unapenda aina fulani ya sheria, lakini ndio hivyo, kwa sababu ni chuo cha umma, kwa hiyo kunakuwa na sheria ambazo zinakuwa namna hiyo.
Mm.
Lakini tunaangalia ni sheria ile kwa maslahi ya umma kwa ujumla, kwa sababu tunaangalia mazingira kwamba sheria inasema unasimamishwa masomo mpaka kesi yako ishe. Mimi alhamdulillah namshukuru Mungu kwamba kesi yangu iliwahi mapema, iliwahi kuisha, nimerudi chuo. Chukulia kwa mwanafunzi ambaye kesi yake imekaa miaka 3, miaka 4, anafanywa nini?
Registration number inabaki, bado inabakia, na tunaambiwa registration number sijui ina expire, sijui inaisha baada ya miaka 4 sijui 3.
Kwa unatoa wito hizi sheria zibadilike.
Mimi natoa wito, sheria za namna hii ambazo haziko fair, tuangalie namna ya kuweza kuzibadilisha, kwa sababu lengo sio kumkomboa mwanafunzi. Sisi wote tuna watoto wa serikali, sisi wote tuna watoto wa mamlaka. Kwa hiyo na wametusomesha na kutupa mkopo wengine kwa niaba tufikie lengo. Kwa hiyo tusiviziane viziane kwa sheria ambazo ziko technical kwa sababu ya masuala fulani fulani. Kwa hiyo tuweke sheria ambazo ziko fair kwa kila mtu. Kwa mimi nimeshtakiwa, basi niachie nisome.
Kuna
Nimekutwa na hatia, nisimamishwe. Nimekutwa sipo hatia, mimi niendelee na masomo yangu.
wakati kesi yako inasimamishwa, yani hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Iringa inaitupilia mbali, kuna baadhi ya maoni yalisema kwamba watu walisema kwamba Nondo inabidi aombe fidia kutoka kwa serikali kwa sababu imemdhalilisha, imempotezea muda, mashtaka yao ni ya uongo, na wewe ulikuwa una haki ya kufanya hivyo, but you didn't. Kwa nini hukuomba fidia?
Kwanza nimezungumza hapa, alionisaidia mimi mpaka kufika hapa ni Mwenyezi Mungu, taasisi kadhaa, ndugu zangu na Watanzania wote kwa dua zao na baraka zao. Kwa hiyo labda kama ningekuwa nafanya jambo ambalo najua hili jambo ni la maslahi ya watu wengine, ya maslahi ya umma, sio personal interest, yani kwamba nikifanya mimi nilipe fidia mimi, yani nifaidike mimi, hilo jambo mimi ndio maana nilifanya nisi. Lakini kama light ingekuwa kufanya vile ingekuja kuleta change fulani katika public, actually ningefanya. Kama light ingekuwa na sheria ambazo kama vile nimezungumzia sheria ya UDSM hii, kama nikibadilisha nikipambana nao, maana yake hainihusu mimi tena, inahusu kizazi kijacho, na ndio lengo langu kubwa kwamba isaidie watu wengine. Sasa mimi nikiomba fidia watanilipa mimi tu.
Yaani unamaanisha kwamba kama ingekuwa kuna maslahi ya taifa, maslahi ya umma kwenye kuomba fidia ungefanya, lakini hujafanya hivyo kwa sababu hakuna maslahi ya taifa na maslahi binafsi.
Exactly. Ningefanya maslahi binafsi ambayo mimi
Sawa? Sawa sawa. Na moja kati ya masaibu ambayo yalikusibu au mambo yalikusibu ni kuhojiwa uraia wako kwamba wewe si raia na vitu kama hivyo. Na nataka tu kufahamu status imefikia wapi, maana chunguzi kama hizi tunajua inakuwa zinaenda muda mrefu. Aiden ya mkurugenzi wa TAWEZA mpaka leo hajarejeshewa passport yake, na vitu vingine kama hivyo. Wewe hali yako ikoje? Yaani wamesha ku prove kwamba wewe ni citizen au
Hapana, mimi nilienda kuhojiwa uhamiaji na kapata ndugu zangu, nikapeleka dokumenti zote ambazo walikuwa wanazihitaji. Ndugu zangu kadhaa wakaitwa, mama yangu akaenda kuhojiwa, baba zangu akaenda kuhojiwa, mjanga zangu wengine wakaenda kuhojiwa. Kwa hiyo watu wengi walienda kuhojiwa, na mzee wangu Kigoma alienda kuhojiwa uhamiaji. Nilienda kuuliza kwamba nimefikia wapi, akasema bado tunaendelea na uchunguzi.
lini ulienda kuuliza?
Miezi minne iliyopita.
Miezi 4.
Miezi minne iliyopita nilienda kuuliza, kaambia faili lako limepelekwa wapi? Kigoma. Na juzi nilienda Kigoma kutembea. Nilienda kuwasalimia uhamiaji. Yaani kama kupita, maana nilikuwa naenda halmashauri juu kule. Nikapita kwamba kuwasalimia. Na wenyewe wakafurahi, tumefurahi umekuja kutusalimia. Nikachomekea kuhusu swala langu. Akasema sisi tumepewa kazi huko juu tufanye uchunguzi, sisi tukikamilisha tutafungasha, tutalirudisha faili lako huko ambako.
Kwa hiyo bado hadhi yako ya uraia haijathibitishwa mpaka sasa, unaweza kusema hivyo maanake
Kwa sababu kuthibitishwa kwamba huyu
huyu ni raia au si raia, hawajakupa hayo majibu.
bado wanaendelea na uchunguzi, lakini hii haiondoi kwamba kwa sababu ile wenyewe wanaendelea na uchunguzi wao.
Sawa sawa.
Wakimaliza uchunguzi wao wamesema watatoa taarifa zao. Kwa hiyo wanaendelea na uchunguzi wao, na nilivyouliza Kigoma wakasema sisi bado tunaendelea na tumekamilisha, sasa tunaandika ripoti, tutapeleka juu tulipotuma huko, wenyewe ndio watajua cha kufanya.
Sawa sawa. Una matumaini kwamba mambo yatakaa sawa?
Ya makubwa sana, matumaini makubwa sana, kwa sababu wenyewe wameona, wamepata taarifa zote za ndugu zangu, babu zangu, ambao walikuwa ni waasisi watano, wamepata taarifa.
Sawa.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kuna matumaini makubwa sana, asilimia 99 kwa
Sawa. Okay. Abdul, wewe ni muhitimu wa chuo kikuu mwaka huu na utaenda kuingia mtaani. Tayari umeshaanza kuingia mtaani.
Yes.
Unahitimu katika mazingira ambao au katika wakati ambapo kumekuwa na maoni mengi kwamba vyuo haviwajengei vijana uwezo, hawapatii skills zinazoweza kuwafanya wakaajirika na vitu vingine kama hivyo.
Unazungumziaje maoni haya katika muktadha wako binafsi kama mhitimu ambaye kesho kesho kutwa utataka uombe kazi upate ajira? Unadhani kwa mfano chuo kimekuandaa vya kutosha kuhakikisha kwamba unakabiliana na changamoto za mazingira yako, za soko la ajira na vitu kama hivyo?
Kitu ambacho naweza nikakisema mimi ni kwamba mfumo wetu wa elimu ndio Tanzania bado una changamoto. Una changamoto kwa sehemu fulani fulani. Mfano, mimi nimesoma political science and public administration. Sasa mfumo ambao tunauzungumzia ni mfumo ambao tunasema watu waliosoma political science and public administration, sayansi ya siasa na utawala wa umma, kwamba wakimaliza chuo wasitegemee kuajiriwa, waende kujiajiri wenyewe.
Sayansi ya siasa na utawala wa umma.
Sasa changamoto inaanzia hapo kwamba ile skills ambayo natakiwa niwe nayo, namna ya kuweza kupambana na changamoto za biashara, namna mambo ya entrepreneurship, sababu hayo sio mtu unaota tu, ni masuala ambayo yanahitaji ufahamu na elimu na encouragement namna ya kufanya. Ndio vitu ambavyo watu wengi tumekosa. Lakini mfano ukizungumza political science and public administration, utawala, sayansi ya siasa na utawala wa umma, tunafundishwa vizuri. Tunafundishwa kila kitu, mambo yakoje, ukweli ukoje katika masuala ya demokrasia, masuala ya utawala bora, masuala ya maadili, masuala ya ethics katika mambo ya fedha. Sasa inabidi tukija huku sisi kazi yetu ni kusimamia yale ambayo tumefundishwa. Kwa hiyo kusimamia yale, sasa changamoto inayokuja ni kwamba yale ambayo tumefundishwa vyuoni vyetu tukiyasimamia kikamilifu tunaonekana ni watu wabaya. Mfano watu wanafundishwa ualimu. Watu wanafundishwa ualimu, wanatarajiwa wakitoka hapo wenyewe waende wawe walimu wafundishe, lakini hakuna ajira. Hawa tunaambiwa wajiajiri. Kwa changamoto inakuja hapo ni kwamba wengine wanasema hawakidhi katika soko la ajira. Yeah, changamoto hizo zipo kwamba kwa mimi naweza kusema kwa masomo kadhaa kadhaa.
Wewe binafsi kwa mfano.
Mimi binafsi mfano
Yaani unajua kwa mfano, so mtu ana graduate kutoka chuo kikuu na akijitathmini akisema, mimi kwa kweli hapa nimepoteza muda. Ukikaa ukifikiri ulichofundishwa, wapo hao watu, mimi nishakutana nao.
exactly.
Na kwa upande wako wewe binafsi unadhani chuo kikuu cha Dar es Salaam kimekujengea uwezo unaotakiwa wa wewe kukabiliana na soko la ajira kwa mfano na kujiendesha katika maisha yako hivyo tu yani?
Changamoto Jambo ambalo naweza nikalizungumza mimi kwanza, naweza nikazungumza kwanza kwa vyuo vyote mfumo wa elimu ambao tunao Tanzania kwamba tumebase katika soft skills sana kuliko ile ambayo tunaita practical. Mfano mimi nilifanya field ambayo practical mara hii mara moja kwa miaka 3, ambayo mara hiyo ni kwa siku 56 nimefanya. Siku kama siku 60. Kwa siku 60 mimi nafanya field. Kwa hiyo mwaka wa kwanza siku 60 ile, mwaka wa pili sifanyi field, mwaka wa tatu sifanyi field. Ni kweli kama ulivyozungumza kwamba tunalishwa hela ambayo yapo on paper, lakini tukija mtaani tunakuta uhalisia mwingine ambao tulipaswa kuwepo katika, tulipaswa tufanyie mafunzo kwa vitendo, au tulipaswa kuwa na muda mwingine wa ziada kwenda huko kwenye field, na huu muda ulikuwa ni mchache sana kwa wanafunzi wengi sana Tanzania. Kwa hiyo nadhani hawa tukiwapa muda wa kwenda kwenye field kwa muda mrefu, achana na hii miezi miwili sijui kwa miaka 3, at least tunaweza tukajengeka. Na hii ilitolewa na Baraza la Vyuo Vikuu Afrika Mashariki, walitoa takwimu wao Tanzania tu karibuni asilimia kama 61 ya kwamba wanafunzi wanaomaliza.
Employability, kuajirika.
Yes.
Abdul, wewe ni msomi wa masuala ya siasa na utawala wa umma. Nataka tu kufahamu maoni yako kuhusiana na hali ya kisiasa nchini tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 24th, pamoja na uchaguzi wa serikali kuu 2020. Unatathmini vipi hali ya siasa Tanzania kama msomi?
I say, tathmini yangu fupi naweza nikasema hali ni mbaya sana. Mimi nimesoma political science and public administration.
Sayansi ya siasa, sema Kiswahili au?
Nimesoma sayansi ya siasa na utawala wa umma. Nimesoma demokrasia. Tumeichimba, nimefundishwa demokrasia, neno tu demokrasia, dhana yake, misingi yake. Kwa miaka 3 nasoma. Nimesoma human right. Nimesoma good governance, utawala bora. Kwa ukiangalia mazingira haya na ukiangalia namna ambavyo tunavyonenda, unakuja kuona kuna changamoto sana. Mfano ukiangalia uchaguzi wa serikali za mitaa ambao umepita. Ukipanga ukisema ile free and fair election, uchaguzi huru na haki, tangu tumeanza mchakato mpaka mchakato ulipofikia, Hakukuwa na hata chembe ya uhuru na haki katika uchaguzi ambao umekuja kuleta changamoto. Sababu uchaguzi ni mamlaka ya wananchi kuchagua viongozi wanaotaka wenyewe. Lakini umekuwa ukiona namna ambavyo tumekuwa tukinenda, namna ambavyo mtu anaamua, yani vimakosa vidogo vidogo vinafanya huyu mtu asiende akashiriki katika uchaguzi.
Unadhani ni changamoto gani kubwa inaikabili mfumo wetu wa siasa na demokrasia Tanzania kwa sasa?
Changamoto kubwa ambayo inakabili ni kwamba watawala hawataki kabisa, hawataki kabisa mfumo wa demokrasia. Hawataki kusikia neno demokrasia. Na kwa sababu hawataki kusikia neno demokrasia na hawataki kusikia ni kwa sababu wanahisi kwamba kukiwa na demokrasia imara ndani ya nchi, wenyewe ni tabu kwao, kwamba watapata shida, labda wataondoka madarakani, na wenyewe wana uchu, wanataka kuendelea madaraka, wanataka kuendelea kuwepo madarakani. Kwa hiyo wanatumia mwanya huu kuvunja misingi ya demokrasia ili kuhakikisha wao wanaendelea kuwepo madarakani kwa ubabe na sio kwa nguvu za wananchi.
Hiyo tunaitatuaje? Kwa mfano kama mwananchi ambaye anatazama kwa mfano kwenye channel yetu ya YouTube kwa mfano, akitaka kufahamu pengine katika mazingira kama hayo hapo tunaweza tukachukua
Jambo kubwa la kurekebisha, kwa sababu kuna kitu kinaitwa popular sovereignty, mamlaka ya watu. Mamlaka ya watu ndiyo makubwa zaidi kushinda rais, kushinda nani, sio kushinda mbunge, wale watu, umma, wale watu wale, hata viongozi wenyewe, umma wa watu.
ujumla wao.
Kwa hiyo lazima watu wajue kwamba tukikaa tunategemea Chadema, sijui ACT, sijui asasi za kiraia gani ndio zije zituondoe katika mkwamo ambao tupo sasa hivi, tunaweza tusipige tambo. Lazima wajue wao kama wananchi wana mamlaka makubwa sana ya kuhakikisha kwamba haya yanayotokea wenyewe wanayapinga, kwa sababu wananyang'anywa haki zao, ni wananchi, wananyang'anywa haki zao. Kwa sababu mfano kiongozi ambaye anatakiwa kuja kugombea, mnasema huyu amepita bila kupingwa. Huko ni kunyang'anya mamlaka ya wananchi. Mnamnyang'anya mamlaka ya mwananchi asipige kura kumchagua kiongozi anayemtaka. Hujakomoa Chadema, hujakomoa ACT, hujakomoa CUF, umewakomoa wananchi, na hatimaye wananchi watapata kiongozi ambaye hafai, ambaye matatizo yao na changamoto havitatatuliwa.
Sasa Abdul, mtu atataka kufahamu kwamba hiyo popular sovereignty, huo uhuru wa watu wanau exercise vipi wakati katika mazingira ambapo hata kushiriki kwenye uchaguzi inashindikana kwa sababu wagombea wao ambao wangewapigia kura wanaenguliwa. Inapotokezea mazingira kwamba hata uchaguzi haufanyiki, mtu anaweza akatumia njia gani?
Good, swali zuri sana. Kuna vitu hivi viwili katika kupambania haki. Representative democracy, demokrasia ya uwakilishi huaga ipo pale ambapo kuna demokrasia. Yaani kukiwa na misingi ya demokrasia imara, kunakuwa na representative democracy. Demokrasia ya uwakilishi, tunamchagua rais, tunamchagua mbunge, tunamchagua diwani. Maana yake ni kwamba kuna demokrasia ipo pembeni imesimama. Sasa pale ambapo hii demokrasia na misingi yake inavyotetereka, hatuhitaji representative democracy kuja kuhakikisha kwamba misingi hii inakuwa vizuri. Tunahitaji hawa viongozi wetu, wawakilishi wetu wakae pembeni. Tunahitaji kitu kinachoitwa popular democracy. Popular democracy ni wananchi wenyewe wanachukua hatua kwamba tunataka haya ambayo mnatufanyia hatuyataki, tunataka 1, 2, 3. Hakuna mtu wa kuweza kuzuia nguvu ya umma. Tumepata mifano mingi nchi mbalimbali, namna ambavyo wananchi wamekerwa na mfumo unavyokwenda, wamepambana na restoration of democracy. Sehemu yoyote ambayo demokrasia imekuwa ikikumbwa na misukosuko, restoration ya democracy sio kwa njia ya democracy. You cannot restore democracy by using democratic means. Lazima restore democracy kwa njia nyingine ambayo tunaita popular democracy, kwa njia ya watu, njia ya umma.
Yaani wewe una suggest, unapendekeza kwamba watu wa
Sahihi, watu wa riot, watu wa demonstrate, yes.
Okay. Abdul, wewe ni msomi wa masuala ya sayansi ya siasa. Tumeona Chadema, ACT, NCCR wamesusia uchaguzi wa serikali za mitaa.
Exactly.
Kama msomi wa sayansi ya siasa, unadhani ulikuwa ni uamuzi sahihi?
Sana. Sana. Yaani niliwahi kuandika nikasema ni uamuzi mkubwa na wa kishujaa. Kwa sababu gani? Moja, CCM walikuwa si wajanja sana ujue. Walikuwa wanataka kutumia uchaguzi wa serikali za mitaa kama propaganda kuelekea mwaka 2020. Kwa hiyo walianza kuwapiga sasa walichokosea wenyewe CCM, unajua CCM wangekuwa wajanja na wenyewe kama walikuwa wanataka kutumia figisu. Kama walikuwa wanataka kutumia figisu, sasa wenyewe walijisahau, hakikisha kwamba Kila unapomtengua kwamba wa upinzani, wa upinzani, wa upinzani, wa upinzani, hatukuwahi kuona wa CCM hajateuliwa. Kwa hiyo akajikuta wa CCM wote walikuwa na vigezo, wa upinzani hawana vigezo. Kwa hiyo kwa namna hile ulivyoangalia tu namna kwamba kulikuwa hakuna nia njema. Kwa hiyo kuna steps za demokrasia, kuna process, katika uchaguzi kuna hatua. Tunaanza mchakato ule, tunaanza sijui kuandikisha, kutoa elimu.
Mchakato.
Kwa hiyo ukiangalia ule mchakato wa kwanza, sijui kuandikisha kwenyewe kulikuwa na figisu, taasisi zilizoruhusiwa ni mbili, vyama vikuruhusiwa. Kwenye kujiandikisha pale kulikuwa na figisu, wa mtaa kule wanahamia kuandikishwa huku. Kwenye uteuzi wa majina pia kulikuwa na figisu, wanateuliwa tu wa CCM, upinzani hakuna. Kwa hiyo tulikuwa bado tuna mchakato kwanza wa kupiga kura na mchakato wa kutangaza matokeo. Sasa hii michakato hii kama wao walibaki asilimia 30 katika uteuzi, kuni asilimia hii ambayo 30 iliyokuwa imebaki ingeondoka kwenye kutangaza matokeo. Kwa hiyo na sisi walikuwa wanataka kupata zile kura nyingi, wawapige upinzani, alafu ndo wasambae na agenda hii kuelekea mwaka 2020 kwamba mmeona tanie upinzani umeisha, upinzani hakuna kitu, tumewapiga serikali za mitaa, hawana lolote. Sasa hivi wameona kazi ya Mheshimiwa Rais hivi na hivi, ile 2020 watumie hiyo propaganda kuupiga upinzani kule kura. Ila 2020 wangesema mbona tuliwapiga kwenye serikali za mitaa. Kwa hiyo na huku huku mtaendelea kupigwa kura. Kwa hiyo wenyewe kujiondoa ni kuonesha kwamba kutokuridhika, kwa sababu wenyewe tunasema kwamba hawajajiondoa, walianza kuondolewa kabla ya kujiondoa. Wenyewe walijiondoa kiasilimia kidogo tu ambacho walikuwa wamebakiziwa. Kwa hiyo tunasema kwamba wenyewe kujiondoa hawakujiondoa, walianza kuenguliwa wenyewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ulikuwa ni uamuzi mzuri sana, mimi napenda kuwapongeza. Ila mimi jambo langu ambalo nataka kusema ni kwamba tusiishie kujiondoa tu. Lazima tuangalie ni namna gani ya kutoka hapo, namna gani ya kupambana sasa, ili isije kafikia mwaka 2020 na wenyewe wakaona hao kazi yao tukiwapiga tukiwatengua tengua, wana tabia ya kuzira. Tutafute jambo ambalo hata mwaka 2020 yaliyotokea haya hayawezi kutokea. Lazima watu wa mamlaka wajue mamlaka ya wananchi na uzito wake. Unajua sasa hivi wananchi tunadharaulika sana. Yaani mwananchi mamlaka yako unaonekana kama hamna kitu, si kitu, wakati kiongozi anawekwa pale kwa mamlaka ya mwananchi. Kwa mwananchi lazima aheshimiwe. Sasa namna mwananchi ya kuheshimiwa hii namna mwananchi afanywe ili kuheshimiwa, hapo ndio kuna shida. Kila mtu anarudi nyuma.
Sawa.
Inapaswa tufikiri namna gani mwananchi ataheshimiwa na watawala.
Masomo yameisha, tutegemee nini sasa kutoka kwako kwamba harakati, utajiunga kwenye makundi ya harakati au utajiunga na chama cha siasa au what next?
Na inshallah bado sijatulia, lakini Mungu akijalia siku kadhaa mtaona sasa mimi naenda wapi. Lakini ninachofanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba naangalia pale ambapo hakujakaa sawa, na baada ya siku mbili tatu kuna kitu nitakiibua ambacho hakijakaa sawa katika masuala ya kisheria sheria. Kwa hiyo nitakiibua, mtaona na namna gani ambavyo tunabidi tuende. Sasa hivi niko kwanza nimetulia, lakini itakapofikia wakati kwamba naingia kwenye siasa na ni chama gani nitaingia, mtaona, au nabaki huku kuna harakati, mtaona nyinyi wenyewe. Yes.
Sawa sawa. Mtazamaji wa MCL Digital, MCL Talk, mpaka sasa tumefikia mwisho wa mahojiano maalum tuliokuwa nayo kati ya yangu mimi Khalifa Saidi ndio kuendesha kipindi hiki na ndugu yangu kaka yangu Abdul Omar Nondo ambaye ni mwanaharakati ambaye amefikwa na mambo mengi tu hapo kipindi cha kati, na jana aliweza kuhitimu shahada yake ya sayansi ya siasa na utawala wa umma. Mpaka muda mwingine, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu na kutuwekea mapendekezo yako hapo chini ya nani ungependa aje kwenye kipindi hiki kwa ajili ya mazungumzo kama haya. Mpaka muda mwingine, bye bye. Abdul, thank you very much.
Nashukuru sana. Nashukuru brother.
Nakutakia kila la heri.
Nashukuru sana kaka.
Sawa sawa.
Shukrani.
Okay.
Subscribe MCL Digital.